Constituency in Malindi sub-county. Karibu.
Asante sana ndugu yangu Harrison Kombe. Watu wa Shakahola, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ndugu zetu wa Kiislamu, assalamu alaikum. His Excellency Raila Amolo Odinga, our Deputy Governor, Women Representative, mbunge, MCAs na viongozi wote ambao mko hapa. Mimi masikitiko yangu makubwa, na nataka nitoe sala zangu za rambirambi kwa wale wote ambao wameweza kupoteza maisha ya watu wao. Nawaambia pole na Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. La pili ni kuwaelezea watu wangu wa Kilifi County kwamba sisi tumetoka pale katika shamba la Pastor Mackenzie tukiandamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulipofika pale, wale mapolisi ambao walikuwa wamezembea katika kazi yao wametuzuilia ili tusiingie pale ndani kuangalia kunaendelea nini. Ni sawa kweli hivyo? Ni sawa kweli hivyo? Nataka niikumbushe serikali kwamba yule mtu anayelipua masuala ya ufisadi katika Kenya hii ni nani? Ni nani? Kuna ufisadi pale ndani, na ndio maana leo hii wamemkataza Raila Odinga asiingie pale ndani. Wanamjua Raila na wanamuogopa. Wanajua baba akikanyaga pale ukweli utachipuka, na ndio maana hawataki baba afike pale, ama sivyo hivyo? Saa hizi wamesema kwamba rais ni Ruto, si ni hivyo? Na Gachagua ni deputy president, si ni hivyo? Haya, Ruto amefika huku, Gachagua amefika huku. Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Anayetujua wakati wa dhiki sisi ni nani? Sasa vile wamemuona baba amefika hapa, hatutamaliza wiki mbili na wao watakuja. Lakini wakija waambieni kwamba Raila Amolo Odinga amewatangulia. Na sisi hatutaki waje, ama mnataka waje? Hatutaki waje. Sisi tunataka kwamba Mackenzie ahukumiwe. Na wao wakituchezea Mackenzie akitoka, sisi tutashika sheria katika mikono yetu. Ama sivyo hivyo? Hawa mapolisi wakae na Mackenzie wao huko huko ndani. Lakini Mackenzie akitoka tu atapambana na sisi wananchi hapa wa Kilifi, na hatutaki mchezo. Nataka pia vile vile niambie serikali ya Kenya Kwanza. Saa hizi wao wanasema ati kwamba mapolisi hakuna, hawawezi kwenda kuchimbua makaburi pale. Tumeelewana hivyo? Lakini si mnafuatilizia maneno. Maandamanoni mumeniona mpaka nikashikwa. Sasa hawa mapolisi wenye ambao wanakuja kunishika mimi katika maandamano, baba, mtu ambaye sina bunduki, sina kisu, sina jiwe, wanashindwa kwenda kutenda haki hapa Shakahola. Hawa mapolisi wanashindwa kwenda kufukua makaburi hapa Shakahola. Hivi sasa zile site baba ni 7. Wamechimbua kaburi moja peke yake, site moja peke yake, na wamepata zaidi ya watu 100 na zile 7 zikimalizika, mnafikiria ni wananchi wangapi ambao wako pale ndani? Si ni wengi hivyo? Saa hizi Kindiki anakuja hapa baba kila siku. Ameambiwa shamba ni kubwa, ni zaidi ya eka 800. Ni waje pale na drones, waje na mahelikopta, wapate ile aerial view kutoka juu. Lakini sisi helikopta zetu ni za kubeba mabibi, wasijui bibi ya Gachagua, sijui bibi ya nani, sijui bibi ya nani, ndo anazunguka na helikopta, na sisi huko watu wetu wanazidi kuoza katika makaburi. Mimi nazungumza na uchungu, kwa sababu pale katika bunge la kitaifa kila mtu anajua ni Malindi, watu wanatuuliza maswali, mimi na Mheshimiwa Harry Kombe. Leo hii mapolisi pamoja na serikali wanajua haya maneno yalivyokuwa. Rais anapata intelligence report karibu kila wiki, anakaa na maofisa wote, anakaa na mawaziri wote. Jambo la muhimu kama hili hakulisikia, hakuliona. Serikali hii ni serikali ya kufata maandamano, lakini si serikali ya kujali maslahi ya wananchi. Na ndio maana sisi mkituona tunafanya maandamano, tunafanya kwa haki. Bei ya maisha huko haijapanda.
Unga uko ghali ama uko ghali? Kusomesha watoto ni ghali si ghali? Mafuta ni ghali si ghali? Yaani kila kitu kimekuwa ghali baba. Saa hizi juu ya matatizo yote hayo wametupatia tena na Mackenzie mwenye ambaye ameweza kuua watu wetu. Mimi baba nimehuzunika sana katika moyo wangu. Nataka niwaambie watu wa Shakahola kwamba poleni na tuko pamoja, na sisi bado tunaendelea na tutafuatilizia kuhakikisha kwamba Mackenzie ameweza kufungwa. Na kama hatafungwa, akiachiliwa. We, wacha nichukue fursa hii niweze kumkaribisha mwakilishi wa kina mama Mheshimiwa Gertrude Mbe.